What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Bwana, leo imekuwa moja ya siku ambayo ni nzuri sana kwa sababu wewe mtazamaji wa Manara TV unaiangalia trending za kibabe time hii hapa katika ubora ambao wewe unauona.
TV.
Mimi naitwa Janjizi, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, lakini siku hizi wananiita taya mtaa, nikiwa na wanangu Uoza Ojiji, wewe nakupa ndogo, wewe nakupa gwala.
Baba.
Oi, Hot Tiger TZ ndani ya Manara TV, Trending za Kibabe ndio kipindi
Oi oi.
Oh yeah.
ambacho unatazama sasa hivi, uko live kabisa, yani
Mhm.
Yo yo yo.
hauna wasiwasi na bando sijui nini, una sacrifice karibia shilingi 5,000 au 3,000
Mm.
Kwa ajili ya kuenjoy
au kwa ajili tu ya kuenjoy kutazama kipindi namba 1 Tanzania, Trending za Kibabe.
Yeah. Yes.
za kibabe, right.
Yes, mtoto mkali.
Mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jungle, na hii ni Trending za Kibabe. Tunakutana hapa every Monday to Friday na timu yangu hapa, watu wa
Yep.
Wewe hiyo
kazi.
Yep.
queen jango gani wewe?
Mfalme wa mwituni.
Wewe mfalme nani?
Eti mfalme malkia wa mwituni.
We, mimi malkia, hey.
Malkia Karen hauna.
Alafu sasa msichokijua Peti kaipitisha hii.
Petika ibidishi.
Kaipitisha Queen of Jungle. Basi tuendelee.
Angalia.
Yes, tumepoa kabisa kutoka Sharo Outfit. Haya ni maduka mawili bana, moja lipo Magomeni kanisani, lingine lipo Sinza Mori, lakini anayemiliki sasa ya maduka anaitwa Sharo Baro wa Instagram.
Wa Instagram.
Kwa hiyo ukitaka kununua katika maduka hayo basi tembelea akaunti yake pale Sharo Baro wa Instagram TZ.
TZ,
Utaona kabisa kodi za pale, lakini pia utatuona sisi hapa kwa sababu
Za kibabe.
Right.
sisi ni ambassadors wake, utatuona.
Woi.
Lakini pia ukitembelea akaunti ya Sharo Outfit Sinza Mori utaona. Na hivi karibuni tumetoka kumshauri kwamba aanzishe akaunti ya pale Magomeni kanisani. Umeona bana? Yes, lakini miwani mikali.
Bwana ameona mikali huyu jamaa anaitwa Clear Optics, anapatikana hapa Salamanda Tower.
Sawa, yes.
Ground floor kabisa, ukiingia mkono wako wa kushoto utaona jinsi ambavyo miwani zimejipanga. Yaani ukitaka ya macho au sio?
Yep.
Ukitaka ya kupoa.
Yep.
Wanadada wale ambao mnavaga miwani moja imekuwa mpaka kwenye sikio huku.
Yes, yes. Zipo zote.
Ukitaka lile la kwangu ambalo unaweza ukaliweka kibega bega huko, zote utaenda kuzipata hapo, alafu inakuwa kinyamo sana. Cha msingi pita maeneo hayo hapo, lakini pia Instagram pale sasa hivi kuna hitilafu kidogo, tunatumia Machata accessories kwa sababu kuna namna imetokea, lakini Clear Optics ndio habari ya
Yep. Yep.
Ya mjini.
mjini. Family Shine anasemaje huko Miss D?
Family Shine bwana, hawa ni wasambazaji wauzaji wa sabuni. Ukitaka sabuni ya kufulia, lakini pia ukitaka sabuni ya kusafishia ndani.
Hata kuoga.
Nyie watu wa Sharobaro nyie, hizi nguo bwana zitatakiwa zifuliwe na sabuni ya Family Shine.
Yep.
Family Shine bwana wapo Salamanda Tower, lakini pia unaweza kupitia kwenye akaunti zao za Instagram wanatumia Family Shine, utakuwa umetisha sana kwa sababu ndio sabuni pekee Tanzania ambayo ukifulia nguo inakuwa clean kabisa. Yes.
Yes, yani haipauki na kupata vitu vyote, harufu mbaya hamna, yani harufu hamna haja hata kupaka perfume sio nini. Yes, tuende kwenye short break, baada ya hapo tutarudi na story ambazo zimemake headlines katika upande wa Tanzania.
Yes, yes.
Bana, baada ya short break tunachofanya sasa hivi tunaenda kucheki yale matukio ambayo yamemake headlines kwenye upande wa Tanzania.
Yeah.
255 au sio?
Yeah.
Kaptega TZ, Miss D, Queen of Jungle. Jungle kutoka wapi?
Malkia wa mwitu.
Amazon au wapi?
Yeah.
Bwana, kuna story gani kutoka Tanzania? Story namba 2.
Bana, swali namba 2 ni kuhusiana na video clip ambayo aliposti Rayvanny hivi karibuni.
Divan Boy, mzee wa creativity.
Yes, akiwa na Abigail. Yes, akiwa na Abigail. Abigail bana tunajua ni msanii wa kike ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana. Kwa hiyo Rayvanny aliposti akaandika na hashtag pale Corazon.
Of course.
Ni watu wengi wakaona ni ujio wa nyimbo mpya. Lakini
Corazon kwamba ile Corazon au ile aibu hivi.
wewe achana na
Corazon ya mambele ile.
hiyo Corazon ya Bongo sasa. Bana wa Bongo kupitia kwenye comments watu walikuwa wanasema huyu unajua Abigail alishawahi kusema yeye ni bikra. Kwa hiyo kupitia ile video, yes, yeye anaendelea,
Of course, si ndio mpaka sasa hivi ninapozungumza au nani shemeji yako wewe?
Huyo ni Abi au Habi.
Abi, sio Habi.
Hapo unamchanganya na Habi ni nani?
Habicha, Habicha bwana.
Abi Habi. Abi, Abi hao.
Abi.
Hivi wewe si shemeji yako na Paula? Ni kweli mpaka sasa hivi hilo jambo lipo?
Hakuna uhusiano wowote, lakini mimi nimeona watu wengi sana kati ya
Au kuna uhusiano gani sasa? Mbona mkataa?
Sasa nyinyi mmenikatisha, alafu sasa mimi sielewi.
Rayvanny na nani na Abi.
Tunarudi kwako, nataka nithibitishe tu. Ni kweli?
Hakuna Rayvanny na Abi, no.
Yaani ni kweli Abi bado?
Kwamba kwenye swala la hilo inabidi mnipe jaribio moja. Twende tukatesti mitambo.
Au sio?
Yeah.
Haya, endelea Miss J.
Kijana jichunge. Unamjua mama yake Abi lakini.
Yeah. Sasa kwenye hiyo post nimeona watu wengi sana wanasema Marioo akiona hii hapa lazima ajinyonge, sio nini?
Yes.
Kwani Marioo kipindi kile ni ajali aje?
Na kwa sababu unajua watu wanasema chanzo cha bifu la Marioo sio na huyu dogo, inasemekana kulikuwa na penzi zamani. Lakini kuna namna penzi sio lilikuwaje?
Sasa penzi wakati mtu yupo sealed au penzi gani?
Huyu mtoto unajua huyu ni mtoto, yaani sisi ni watu wazima.
Miaka 2020 na ngapi?
Yeah, tunaelewa hivi vitu.
2000, watoto 2000, 2000,
Miaka 20,
2002, 2000 huko.
2000, 2000, 2000.
miaka 20 msanii ambaye unajuana na Diamond, unajuana na Rayvanny, anajuana na Hamo, anajuana na kila msanii Tanzania hii kweli useme kwamba hadi sasa hivi yuko sealed kweli?
Na kujuana na
Na mnaelewa tabia za wasanii?
Hebu wewe mtoto wa kike tupe experience.
Mnaelewa?
kujuana na wasanii sio sababu. Yaani sio sababu eti mtu asiwe bikra.
Chibu na machibu Dangote.
Haujui?
Haujui. Akuache salama. Huyu imekaaje jamani? Maana sio tunaongea tu jamani.
No, hiyo inategemea na mtu mwenyewe alivyo. Ukiwa mrahisi watu wanapita,
Kwani wewe tuzungumzie wewe miaka mingapi ulikuwa tayari?
Una miaka mingapi sasa hivi?
Ilikuwa tayari
Kimeumana.
ilikuwa tayari nini? Ilikuwa tayari nini?
Hiyo video ni project mpya.
Yes, mpya na hashtag pale tumeona Corazon. Kwa hiyo nahisi kama ni nyimbo ya, yes, mpya ambayo
By the way ni nyimbo ambayo wameshirikishana, ile inaonekana nyimbo ni ya Rayvanny kwa sababu ndo ameanza kuposti na hata ambavyo inaonekana, lakini kwangu mimi ni bonge moja la nyimbo.
yes. Yes, ni ya Rayvanny.
Alafu naweza nikasema Abigail ana kipaji. Yaani ukiachana na zile mbwembo, kama unakumbuka watu wengi kipindi kile nini nini walikuwa wanamponda, hata verse ya kati imetoka namna yake ya pili.
Sana. Yes. Ya Marioo kuna
Ukiachana ile ya Alikiba pamoja na Marioo, wakati inatoka sasa ile ya mwanzo kabisa ya Abigail pamoja na Marioo, watu wengi walisema ile nyimbo ilikuwa nzuri na sijui hata kwa nini Alikiba alikaa ndani mule na ikawa katika namna hiyo.
yes, ni nzuri.
So naona ni kipaji ambacho kipo. Watu wakimpa nafasi afu wakamshika mkono, namuona mbali sana.
Yep.
Yes.
Hii story namba moja sasa.
Au kuna cha kuongezea hapo?
Hapo sina cha kuongeza zaidi tu, clip ni kali na nimependa sana yani hiyo chemistry yao, na inaonyesha kabisa kwamba kama ni wapenzi kuna namna, lakini tunaelewa kwamba
Alafu
Sasa
ni sanaa.
pia, alafu
shehe, wewe unatafuta ugomvi na Faima.
Rayvanny ana mke.
Faima unakuta
Faima nani?
No, yani wamevaa uhusika. Unajua msanii ni kuvaa uhusika.
Yes, umevaa husika.
Yani kweli yani wameuvaa ule uhusika, yani kama
Wameendana, wana
Alafu pia kukatika eti sio sababu ya mtu kutokuwa bikra. Kukatika na bikra mbona vitu vitu tofauti? Mtu anaweza kukatika tu hivi hadharani tu anacheza ndio eti mtu aanze kujaji oh bikra mbona anacheza hivyo?
No.
No bwana.
Tunaangalia psycho yake yule mtoto. Psycho yake ni wasanii, wasanii tunawajua tabia zao.
Kwa hiyo tuseme sasa waliopita huko hawakuwa na jambo au ni vipi?
Kwenye kuna comments za watu wengine wanasema bikra anakatikaje hivyo? Bikra nini sasa? Yaani bikra ndio asikatike?
Kwa sababu unajua ukishavunja ungo kuna ufundi mwingi unajifunza. Kwa tunategemea kiuno.
Sema kiuno anacho. Kiuno anacho. Ana kiuno.
Ya mi nadhani tuishie hapo hapo kwa sababu BASATA sio wajomba zetu.
Yaani
Yeah, tuende story namba 1.
Yep.
Yes, bwana, story namba 1 ni kutoka kwa Diamond. Chibu we Zombie.
Simba la Masimba.
Haujui ndo Simba na Masimba Dangote.
Yep.
Bwana, leo mapema Hyatt Regency pale alikuwa na presi pamoja na waandishi wa habari. By the way, alikuwa na mambo mengi sana na kikubwa ilikuwa wamezindua jambo lao na Pepsi, lakini huko hatutakuwepo. Tunaenda kuna zile story extra baada ya hapo.
Yes, yes.
Yeah, unajua wabongo bana, mbongo ukimuita kwenye press, yani akili yake haiweki kwenye jambo ambalo unaenda kuzindua.
Bongo unajua. Ana kuna kitu chake anakitarget.
Kuna kitu chake baada ya kuzindua anakuangalia.
Kuna kitu anakitafuta.
Yaani hata ukiingia mtandaoni sasa hivi Pepsi imebaki kama bana tu pale, lakini story kubwa ni kile ambacho amekiongelea.
Yeah.
By the way, zipo mambo mingi sana kati hapo, lakini moja ya story ambayo si
Yeah. Hicho Kiswahili hicho.
Mingi.
unajua watu ambao tumeishi Afghanistan kule ni
Tunaisave hiyo.
Yep.
aje. By the way ni wanaita kumkwala keche. Yaani unaweka vitu alafu mbele yake unaweka kama starter. Unajua ile.
Yep.
Sasa story ambayo ipo ni kwamba Diamond aliulizwa baadhi ya maswali, lakini moja ya swali ambalo aliulizwa na Kendrick Kalisa, mtangazaji kutoka Manara TV, by the way niko naye pale, alimuuliza vipi bwana Wasafi Festival watu wengi sana wanasema kwamba watoto wa kike hawapewi nafasi, inakuwaje Zuchu peke yake?
Tunamuona Zuchu tu yani, yeah.
Yani kwa nini Zuchu?
Zuchu peke yake.
Yep.
Bwana, jibu ambalo ametoa ni kwamba kuna wakati mwingine wasanii wanapigiwa simu alafu wanaleta ubizi. Kwa hiyo kwa upande wake yeye anakuambia ukishamletea hizo nini chip anakukata, alafu ukiwepo usipokuwepo jambo linaenda. Yaani mpunguzie chochote muongezee chochote.
Yes, of course. Ana tunaona linaenda.
Sasa tuanzie kuna hiyo kauli ya kusema kwamba ni amejitetea au ni kweli huenda sometimes wasanii wanapigiwa simu alafu wanaleta mambo mengi. Na kwa nini watoto wa kike sio wa kiume? Kwa sababu kuna hili janga limeangukia watoto wa kike.
Kwanza kuna matamasha mengi Tanzania, sio Wasafi Festival tu, kuna matamasha mengi tunayafahamu, lakini kuna kuwa na watoto wa kike.
Yes. Yes.
Je, Kule wakipigiwa uoga wanapokea simu na wanakubali, halafu huku kwa Diamond wanakataa.
Sidhani kama kuna msanii ambaye anaweza kukataa kwa Diamond.
Na sababu gani inafanya wakatae?
Na ni kwa nini wakatae kwa Mondi alafu huku wakubali?
Unakataaje kwa Simba?
Au chan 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 chan.
Tan, tan, tan.
Mpaka hapo bado sielewi.
Naomba hela yangu.
Lakini pia kitu cha msingi ni kwamba Tanzania tunajua, yani ni jambo ambalo watu wengi hawapendi kusema, lakini ndio ukweli. Wasanii wanamilikiwa na media. Yani unajua kuna namna, yani kwa mfano media fulani ikiwa na jambo lake, kuna wasanii fulani wanakuwepo.
Yes, of course. Unawaona sehemu fulani la ukiwa.
Lakini huku hivi huwaoni. Kwa hiyo hilo jambo watu wengi yeah, no, kwa
Sasa kwa nini kwa watoto wa kike? Mbona wa kiume wa takribani wengi wapo kule?
Wa kiume?
sababu mtu kama Makabila unategemea Dulla Makabila atakuja Wasafi Festival wakati ameshatofautiana Sasa hivi Dula
No, hawezi kuja. Na zamani yes.
Sasa
Na kipindi cha nyuma pia tulikuwa tunamuona
Makabila,
tukiachana na makabila ambayo kidogo imeonekana hivyo na
kwenye Wasafi Festival.
yeah.
wengine mimi naona Basi ngoja tutaje list.
Tuzungumzie wanawake, mtu kama Sarafina, yule ni Sarafina yuko upande wa pili kabisa kule.
Mimi nakutajia list ya wanawake ambao
Yes, ya wanawake sasa.
Nandy yuko upande wa pili.
nilikuwa naona wanastahili huko.
Yeah. Alafu mimi nitakwambia uko upande gani?
Na wataja mimi nakutajia Gigy Money.
Yeah.
Alikuwa na sura, ngoja nimalize.
Sasa Gigi hapo ndo Gigi sawa, kwa sababu Gigi yuko huku.
Ngoja nimalize. Gigi tumalize.
Gigi lakini hivi karibuni kuna kidogo sitofahamu.
Ngoja kwanza, itakuwepo lakini isiwe sababu kubwa.
Okay, Gigi. Yeah.
Gigi alitakiwa awepo pale, au sio bwana? Lulu Diva alitakiwa awepo pale.
Sasa Diva wale ni wa upande wa pili wale wasanii wa media upande wa pili.
So, ngoja nimalizie. Au
Yeah.
Lulu Diva pia ni hajawahi kuperform kwenye Wasafi
tuseme sasa Ruby.
Sasa Ruby
yote.
Sarafina mwenyewe alitakiwa awepo pale.
ule upande kashakosana nao.
Nandy, kuna Nandy.
Sasa ukisema upande shehe inakuwa sasa hapo kuna haki ambayo
Nandi.
Kuna Nandy.
huitoi. Hata Nandy, kwa nini Billnass, kwani Billnass vipi?
Sasa Nenga hana tofauti yote na mtu. Lakini Nandy tumeona tangu kuna mtangazaji wa pale alishawahi kumsema vibaya kwamba
Basi tuseme haya, Nandy imeshindikana.
Mimi pia si
Yule mtoto wa Nandy, Yami.
mtoto wa nani?
Yami, okay.
Tuseme Yami.
Yami, sasa Yami, sasa wewe baba yako afanye hivyo, wewe mtoto unafanyaje? Sio unafuata baba yako anachosema.
Mbona sasa baba, yani baba Billnass ipo kule alafu?
Yaani baba anazungumzia Nandy, yani Nandy pamoja na Yami, yani Nandy.
Sasa mama sasa au baba?
Mimi nadhani hivi.
Yeah, okay. Yaani kama mama.
Mbona nichanganya shehe?
No, yani nimezungumzia ni tuseme sasa, yani Nandy ndo kama baba, alafu yule dogo ni mtoto.
Ila baba si Billnass jamani, na amempa iPhone 15.
Sasa okay basi, okay basi tuseme mama.
Na yeye anamweza baba yake pia.
Mama ni Nandy, mtoto yule Yami. Sasa mama atakiki, wewe mtoto yani unatakaje tofauti na mama yako?
Yeah.
Adui wa mama yako na wewe ni adui
Bana hili swala
Mimi
yako pia.
lakini alitoa kauli nyingine au kama hebu muongezee kwanza hapo.
kuna kitu nadhani hivi, yes, kuna mwataja wasanii wengi sana wa kike, kuna Lulu Diva, Wasafi, yani ndio sawa wanatakiwa wanawake wa perform wasanii wa kike, lakini sio kila ni juzi tu Wasafi Festival imeanza toka tarehe ngapi huko Mtwara.
Rudi uje na hit song ametoa juzi inaitwa Andazi.
Kwa hiyo nadhani Lulu Diva pia ataonekana huko mbele maybe, lakini sio tu mtu wote kwa sababu ni msanii wa kike achukuliwe, wanaangalia na target zao. Hata hii mtu ambaye tunampeleka sasa hivi.
Shehe.
Yeah, Lulu Diva.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Tanzania nzima Zuchu ndo anaweza kuendana
Mimi sijasema Zuchu.
Au vipi?
na target zao.
Namzungumzia msanii mmoja mmoja, nimeanza na Lulu Diva.
Aha.
Hakuwa na hit song safari hii, ndio kwanza tumeona hiyo Andazi. Kwa hiyo tunategemea sababu kumuona kwenye festival zingine.
Sawa.
Kuna Nandy. Hiyo swala kusema eti Wasafi amempigia amekataa?
Hapo sasa. Uniambie na huyo hana hit song.
Hapana, mimi sidhani kama kuna mtu anakataa simu ya Diamond.
Kwa hiyo unapigana na Mondi. Unapigana na Mondi. Unajua hivi kweli Mondi anakupigiaje? Wewe njoo utishe kwenye show, unakataaje? Unajua?
Au ni kwamba wanaleta zile nini?
Ndio maana nasema labda kuna sababu zao zingine.
Mbona hajaamua kuweka wazi.
Ehe, wenyewe yani wasanii wa kike maybe vile kuna sababu zao zingine, labda Diamond alimpigia alimwambia labda na issue fulani, lakini kuna sababu zao zingine ambazo hawataki kuziweka hadharani.
Okay.
Yani ndio kama alivyosema Hopman, kuna Hope Tiger, kuna upande, yani kuna media zinabeba wasanii, yani kuna media zinabeba wasanii, kuna
Kama zipi ambazo unahisi?
Yaani
tukio fulani huwezi kumuona msanii fulani akiwepo.
yeah.
Yes.
Yaani leo hii mimi kuna media fulani ikiwa na event na tabiri wasanii.
Hauwezi ukaona, yani huwezi kumuona.
Yaani hakuna haja. Yaani kuna wasanii mimi najua kabisa huyu atakuwepo. Hakuna hata haja mimi kuona.
Haya, Manara TV tukiwa na event
Tuna wasanii wetu hapo
Wote.
wasanii wetu nani na nani?
wanasupport. Lukamba hakosi.
Walukamba mbona yupo za festival? Walukawise. Mwanangu ngoma yako ya bosi inafanya vizuri ujue, alafu sijakuona, lakini kitu kizuri ambacho nimekiona ni kwamba alitoa pia kauli kusema kwamba mikoa ipo mingi.
Yeah. Yeah,
Wanajaribu pia kutoa nafasi kwa sababu alitoa mfano akasema kwa mfano kuna mikoa Ommy Dimpoz hakuonekana, kwa mfano Mtwara kule hakuwepo, lakini ukiangalia pia juzi Sumbawanga wakaongezeka tena Zuchu, Baba Levo, Rayvanny, Jux wote hawakuwepo.
Yes. Yes. Baba Levo hakuwepo Sumbawanga.
Wote hawakuwepo. Hao ni wa kiume, lakini huko sio shida kwa sababu walishaonekana sana. Kitu gani kifanyike watoto wa kike waingie huku? Mimi natamani kuona hii battle ya watoto wa kike.
kwani Wasafi Festival ya kwanza kabisa ilikuwa haina watoto wa kike?
Yes, hiyo
Watoto wa kike, mtoto wa kike sio hakuwepo tu.
walikuwepo. Wasafi Festival ambayo imepita
Ya kwanza, yani ya kwanza kabisa inaanzishwa.
Alikuwepo wa kwanza, ni mmoja au ya kwanza kabisa ya mwaka 2018.
ya kwanza Mtwara, unazungumzia Mtwara au ya kwanza kabisa mwaka 2000 na ngapi huko?
2018 alikuwepo kipindi kile.
Walikuwepo kina Gigi, ilikuwa inachangamka Gigi, unaona kina Lulu Diva.
Gigi walikuwepo.
Lulu Diva alishawahi kuperform kwenye Wasafi Festival ambazo zimepita.
Shekhe, yani in short hii ndio aina ya watoto wa kike. Labda tukwambie hivyo ndio unaweza kaelewa.
Yes, so kwenye short break baada ya kurudi story ambazo zimemake headlines katika upande wa Afrika, lakini unaweza kuchangia mjadala huu yeah, kupitia kwenye comment hapo chini, maana upo live kabisa.
Yes.
Tutakulipa bando lako. Yes, so kwenye short break. Yes, we back again, Hop Tiger TZ Mix D pamoja na Jan Jize,
Yeah.
Right.
watangazaji watatu ambao kiukweli tumekuja kupindua meza kibabe.
Mapinduzi ya kiburudani, yeah.
Right.
Yeah, leo kuna story gani katika upande wa Afrika? Miss D mwenyewe.
Story ya Afrika ni kuhusiana na Davido, clip yake ambayo ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii akiwa kama ni hawaamini watu wake wa karibu, kwa sababu kuna clip ya kwanza alikuwa kwenye show ambayo ni usiku wa kumwombea Mohbad, ilikuwa nchini Nigeria. Ilionyesha kwamba alikuwa ameletewa maji akakataa, then kama ni akaja tena akayafunika. Ni kuna watu wake wa karibu hawaamini kwa sasa hivi kutokana na kile ambacho kimemtokea Mohbad hivi karibuni. Lakini pia clip ya pili ni kuhusiana na chakula, pia walikuwa kwenye meza ya chakula timu nzima na watu wake karibu, lakini chakula chake kilikuwa tayari kimeshaekwa pale, lakini yes, alikuwa amemtengea kabisa, lakini yeye akampa mtu mwingine, akachukua sahani akajipakulia.
Of course, of course. Yaani kuna mtu alimtengea.
Hivi vitu ambavyo vinaendelea kati ya wasanii na watu wake wa karibu, nikianza na Opsaiga, unaona ni kitu sahihi ambacho anakifanya Davido kwa wakati huu?
Tunasema kinga ni bora kuliko tiba sijui.
Kuliko
Unajua msanii tayari unakuwa na maadui wengi. Kwa mfano tukichukulia Tanzania, mtu kama Diamond ana maadui wengi, mtu kama Haji labda Haji Manara ana maadui wengi.
Lakini watu wa karibu tuna
Kwa hiyo kuna namna, yani huwezi kuwa simple, yani wewe mgawani unaenda tu yale tawali nyama hapo. Mmeletewa hapo, mmepoa, kuna mwana amekuja tu hapo.
Oya, weka zana zote.
Oh, msambaza juisi kwa Haji hapo, kwa Mondi, kwa nani? No. Kuna time ikifika inabidi yani uache tamaa.
Sema ujue wale ni watu wake wa karibu.
Lakini watu wake wa karibu waliokuwa wanashare nao chakula kimeandaliwa.
No, usije ukaamini hata mtu wako karibu kwenye swala la kifo uoga wanaanza na rafiki yako. Yaani wewe na huyu ni wana. Hawezi katumwa eti mtu kutoka Swiss ongea kuue. Tunakuja huyu tunampa huyu laki hata ifike 50,000.
Lakini Optiger, nataka nikuulize swali hapo hapo.
Yeah.
Kweli?
Amekataa kwenye issue ya vyakula, sio vyakula.
Sawa, vyakula.
Mtu wewe Mkuria wewe.
Twende na vyakula.
Yeah.
Ni vyakula. Unahisi ni iko kitu ambacho anakikwepa kina uwezekano mkubwa kumsaidia yeye kupingana na maadui, kwa sababu sawa ndio amekataa chakula, lakini mtu wako karibu anaweza kutumia njia nyingine.
Yeah. Alafu pia sawa, alafu pia kuna hizi tunaita taarifa nyeti. Au kamanda wa daa hapa
Za kupenyeza zile.
Ah, yes.
Mulilo waga anapenda kusema taarifa fiche. Tumepata taarifa fiche. Huwezi jua labda alipata info kwamba wewe kuna nini kuna nini, lakini kivyovyote vile ukishakuwa brand haitakiwi huyo mroho mroho.
Okay.
Yaani haiwezekani tu tumekawana hapa mtu kaja pale, oya, yamchukua soda hii hapo. Hamna, kuna namna inabidi ujiangalie, utakufa. Utakufa kirahisi tu.
Yeah, of course, kitu ambacho kipo hapo.
Lakini pia hii yote imetokea kwa sababu ya kifo cha Mohbad. Na Mohbad alizungumza kabla hajafariki, ni ukimwona alizungumzia sana watu wake wa karibu wanamsnitch. Nikienda kwa Janjis.
Kabla hapo hapo tukumbuke jamaa alivyopigwa risasi ya KA.
Okay.
Nani alihusishwa?
Ah, rafiki yake,
Ni mwana.
Yes, yeah, rafiki yake.
of course.
Yaani kuna namna watu wakubwa wakifa yani wanaanzaga kwa wana. Yeah.
Jizi, kwa upande wako unazungumziaje hii issue ambayo Davido sasa hivi anaonyesha kwamba kama anakataa wana hivi?
Of course, hakuna kitu ambacho kinatokea bila sababu ambayo imejengeka mwanzoni. Kuna kitu ambacho kimeendelea, huenda pia ndio kimemjenga akili hiyo hapo, ndugu yetu Davido, kwa sababu clip ya kwanza imepita, anapewa maji naweka pembeni, bro like hivyo. Umekuta chakula wanao pale kina Hope Tiger wamekutengea nini, anambia bwana, sorry bro, naomba niweke mwenyewe.
Yes.
Yani kuna namna tayari mazingira ambayo yapo, wewe mwenyewe umeona kuna vitu vya utofauti, lakini kikubwa ni ulinzi kama alivyosema Hope Tiger kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Bora uanze kujikinga kwa sababu ikija kutokea kubwa utakuja kujilaumu. Lakini mimi pia nimpongeze kwa sababu Davido ni mtu mkubwa na anafanya vizuri. Ukizingatia sasa hivi story ambazo zinaenda huko, ametoa albamu yake ya Timeless, ngoma ni nyingi, lakini ngoma kama Unavailable ni moja ngoma ambayo inafanya vizuri sana, yani duniani huko.
Timeless sio poa huko. Na hapo hapo nikwambie New York kule, yani kwenye lile jiji, miongoni mwa ngoma tatu ambazo wamezishazam sana ipo.
Yes. Okay.
Of course ya masaa kadhaa ambayo alipita ilikuwa namba 3, lakini mpaka sasa hivi ndio imekuwa namba ngoma, I mean,
Na ngoma. Yeah.
Hebu nipeni, hamna maji hapa. Imekuwa namba moja, imekuwa namba moja katika ngoma zote hizo tatu.
Yeah, so umeona sasa mafanikio kama hayo.
Imeshakuwa pale juu. Kwa hiyo unaona kabisa by the way ni ngoma ambayo pia amemshirikisha jamaa anaitwa Musa Keys.
Kutoka Saudi.
Yes.
Wameua sana mo. Kwa hiyo unaona kabisa ni mshikaji ambaye anafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo bado kuna namna ya ukubwa ambao anauona mbele na mbele. Kwa hiyo lazima ajilinde bwana, vitu vingine visije vikawa vinatokea katika namna ya utofauti.
Ila mimi siamini kwa kweli. Yaani hivyo ambavyo anajikinga labda tu ikiwezekana wapunguze wote, awatoe yani wale.
Uamini vipi sasa? Yaani mpaka anajikinga, kuna kitu.
Mimi siamini kwa sababu kuna
Amesema ile afande nani anaita nini?
Muliro.
Mwirilo anasema taarifa,
Taarifa fiche.
Mimi kitu ambacho sikiamini, mimi ambacho sikiamini, kama ni taarifa amefikishiwa basi awatoe wale, yani alete watu wengine, kwa sababu kama wanaweza akakwepa kwenye vyakula, lakini kuna okay.
kuna taarifa amefikishiwa. Sasa huenda bado hajapata uthibitisho kwamba huyu ni huyu ndo amefanya, kwa sababu unaweza kumtoa huyu kumbe ni huyu.
Yeah. Yeah.
Sasa utakuwa umejenga nini hapo? Mwisho wa siku unazidi kuharibu. So kuna story ya kuongezea hapo.
Okay. Ya kuongezea bwana ni kuhusiana na yes, Mohbad.
Umemgusia Mohbad. Kuna kitu gani?
Kuhusiana na Mohbad. Tunajua Mohbad bwana, taarifa yake ya kifo ilitokea tarehe 12 Septemba.
Tarehe 12.
September.
Yes, lakini watu wa kule si unajua Niger mapenzi na msanii wao wakaandamana na vitu kama hivyo, wakaenda kufukua mwili, lakini leo taarifa iliyotoka ni kuhusiana na hospitali ambayo amepelekwa Mohbad.
Bullshit.
Wamesema Mohbad amepelekwa akiwa ameshafariki, lakini kuna shuhuda pia ametokea akakanusha hiyo taarifa ya kusema bwana, hospitali aliyopelekwa Mohbad alipelekwa hospitali akiwa hai kabisa.
Mwana fulani hivi.
Nikianza na Optiger.
Kwa unataka umuite nani sasa? Hope nini? Hope mazagazaga au ni?
Op Jango. Op Tiger. Hii kauli ambayo hospitali ameitoa, lakini kuna shuhuda mwingine ambaye ameleta, yani kuna kuwa na vice versa. Nani wa kumwamini sana?
Lisakata kiukweli naona likija kuaibisha watu. Mimi nahisi tulipe muda. Naamini kila kitu kitakuja kitaanikwa wazi, kwa sababu hasa kama hospitali kuanzia kwa nesi tu. Imegundulika sio nesi wa pale.
Sio nesi, yes. Sio nesi aliyosajiliwa.
Alomchoma
Lakini pia
Yes.
sindano of course.
kaburini tumeona
Lakini alivaa mavazi ya nesi.
Ndio michongo hiyo.
sawa, lakini yani watu wanaibua, sio nesi wa pale, wamekanusha. Kaburini mtu amefariki, wamekuta damu mbichi.
Taarifa lakini inatoka kwa unajua hiyo taarifa wanatoa wenyewe kwenye
Na kama sasa hivi hapo hospitali wanasema eti walimpokea ameshafariki, anatokea mtu anasema kwamba alikuwa hajafariki, na kuna namna pia, na anasema kwamba kuna manesi aliyosikia wanaongea kabisa, wanasema huyu amechomwa na sindano huyu jamaa.
Kuna clip inato
Kwa hiyo mimi nakwambia tu tulipe muda tu tukio, tutajua ukweli.
Okay, ukweli utajulikana.
Na wamempima bado hawajatoa majibu bado polisi ili kugundua chanzo.
Yes, of course.
Kwa hiyo tuendelee kusikiliza.
Sema haya matokeo baada ya hivi. Kwa hiyo hata ikitokea sasa ikigundulika ukweli ni kwamba ni wale tu wakamatwe au ni aje.
Tunakudaka hapo sisi polisi tunakukamata sisi.
Yes, wakamatwe, sheria ifuate mkondo wake.
Ila jamaa ndio hivyo tena. Bwana maisha haya.
Yes, rest in peace. Yes, rest in peace.
Ulikuwa unataka kusemaje?
Rest in peace. Mohbad, rest in
Yeah, bwana hizo zilikuwa ni story kutoka Africa. By the way, tumechangamka sana kama ambavyo unaona, na kitu ambacho tunakifanya sasa hivi tunaenda kwenda kufanya ile wanaita bag the big day, short
Africa.
Yeah, story ya short
break.
Mukide.
break.
Mambo ya uzunguni.
Oh, story ya nini? Wewe umesikia story tena?
Nikajua story za duniani, kumbe baada ya kwenda break.
Yeah, tunaenda break hivi, baada ya kurudi tunaenda kuangalia zile ambazo zimemake headlines kwenye upande wa duniani.
Tunakuja mamu.
Yeah.
Yeah.
Right.
Yes, we back again, Hop Tiger TZ, Miss D pamoja na Jam Jizi ndani ya trending za kibabe bana.
Miss D, yeah. Queen of Jungle.
Leo Whitney Wonder mwenyewe hayupo, lakini sisi tunarithi.
Bado yupo Miami.
Yupo Miami anakula bata.
Yupo Miami baby.
Anakula bata. Si tunakula bata.
Yes, leo katika upande wa dunia Kanye West mzee wa kiki, mzee wa kutrendi.
Right.
Sasa alikuwa Italia.
Kanye West kwa bongo bongo huko unafanisha na nani?
Kanye ni kama kina Amo.
Harmonize.
Ninataka kutrend.
Unajua Kanye alikuwa Italia.
Wanangu wa oh. Hiyo ni nini?
Kanye alikuwa Italia. Sasa unajua kuna nchi hauruhusiwi kuvaa maski. Umeona kwa mfano Bongo, mabodyguard labda kwenye show hizi si za Wasafi Festival unaona, so unakuta wamevaa maski si nini.
Bama ni aje wewe.
Yes, yes.
Sasa kuna nchi bana haitakiwi. Na unaweza ukashtakiwa yani kwa sababu unakuwa una limit polisi kufanya kazi yao kwa ajili ya kudetect labda majambazi au magaidi na vitu kama hivyo.
Okay. Aha.
Kwa hiyo Kanye West bana, kuna mtu mmoja kule amemfungulia shtaka hilo kwamba jamaa kuna namna fulani hivi yani ana limit watu wasifanye kazi yao kwa sababu ni nchi ambayo inatakiwa muda wote uwe open yani. Sasa Kanye ameenda na pigo zake kutoka Marekani kwa watu wa Miami. Anataka kuvaa zile maski nini na nini. Vipi huyu unaiona Bongo vipi?
Story.
Tuiweke hii au tukaushe tu watu waendelee kula utawala? Kwa sababu kuna muda kweli wanashtua sana.
Kwa bongo acha utawala uendelee.
Yani Unashangaa ni kawaida tu mtaani mtu amevaa maski, sio amefanyaje. Sasa kama ni jambazi.
Tunatishana, yes.
Hiyo itategemea na ukubwa wa kitu.
Alafu ujue vazi la maski nalo linatisha.
Kwa sababu gani? Unajua Tanzania ni moja ya nchi ambayo ina uhuru sana, lakini pia ina amani sana, naweza nikasema hivyo kwa sababu ukienda kuna nchi za wenzetu, yani ukilala ukiamka unashangaa kuna tukio limetokea hapo katikati, mpaka wewe mwenyewe umeamka kesho hujui hata imekuwaje.
Purukushani muda wote, mbengele mbengele.
Lakini Bongo kitu kama hicho kinachukua muda mrefu sana. So kwa Bongo mimi sioni kama kwa sasa hivi kama kuna haja ya kuiacha watu wa enjoy. Kama umevaa max lako kama Baba Levo, uende
Lakini kuna sehemu mzee,
Kuna sehemu,
zako
hivi
kuna sehemu
ukaenjoy.
kwa mfano rais yupo.
zake ukienda.
Kwa mfano hizi show tunaona Mondi sio Alikiba mbele ya rais. Wale mabodyguard wa Mondi unahisi wanaweza kavaa yale madude?
Wewe hapo sasa unakuwa umevuka mipaka shehe.
Na
Yaani all in all ni kwamba kitu ambacho kipo ni kwamba utavaa kitu kutokana na sehemu uliopo.
yes,
Yaani huwezi kwenda pale eti mimi naenda kwa Mama Samia pale, kwanza nimevaa hivi, nimekula zangu miwani kutoka Cleoptics. Yo, what's up, you know, sasa hivi tupo kwa Mama Samia ba shehe. Vipi tena? Mbona kama umeenda pale bodyguard eti umevaa tena haiwezi ku make sense.
Watakiwa ule beauty. No, yes.
Kwa hiyo Bongo tuendelee na utaratibu wetu
Yep.
Yes.
bado ni mzuri, lakini kwa mbele huko matukio mengi ya ajabu yanatokea.
Matukio ni mengi, amani ni ndogo sana, tofautisha na Tanzania.
Wanajaribu kuepusha hivyo kwa sababu unakuta amevaa kumbe ndio hivyo.
Lakini kuna majeshi yetu, kwa mfano kuna time ambayo unakumbuka kipindi Sabaya anapelekwa sijui jela sijui nini, kuna namna wale polisi wale, I mean magereza, yaani unamcheki kwenye ile ndinga yao wanashuka wamevaa hivi.
Oh.
Kwenye majeshi vipi?
Kwenye majeshi ni kawaida.
Kwa majeshi.
Yes, kwenye majeshi ni kawaida. Ni huenda wana sheria zao lakini ni kawaida na ndio maana unawakuta mara nyingi sana wanavaa hayo mavazi. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwa majeshi.
Na uso ila sasa wewe raia wa kawaida tusikuone.
Yes.
Mimi mwenyewe nisisupport hicho kitu. Haiwezekani mimi mtaani tunavaa tu madude.
Yes, hata mimi support, yes. Yaani ifike mahali kuna sehemu yake watu wanatakiwa wavae. Sio tu mtaani tunatishana usiku mtu anakuta no bwana.
Ngoja watu tu. Oa na mwanangu, mimi na mwanangu Baba Levo, ngoja tuendelee kuenjoy utawala.
Ndio kuna amani lakini kuna maeneo bwana mtu unakuwa unastukia. Huyu vipi huyu? Mbona kama kibaka? Unajua kuna muda unakuta mtu vazi. Wabongo tupunguze.
Yes, mpaka hapo sioni kama tuna la ziada hapo.
Wabongo la ziada lipo shehe.
Sioni lipi.
Bwana, tulipo hapa ni JSM Home, sehemu ambayo unaweza ukajipatia vitu vya ndani, makochi,
Yes, matajiri wenyewe.
Ndugu yangu, tukitoka tuzungumze.
vitanda, meza pamoja na makabati unaweza
Yeah.
Yes.
kuyapata hapa
Kwa bei rahisi kabisa, yes.
JSM Home. Nataka niseme home JSM.
GSM Home.
JSM Home hapa. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwamba ukiwa na vitu vyako vya ndani unataka kuvichukua, njoo hapa.
Yep.
Lakini hata kwa ofisini, viti vikali, meza, yani kwa mpangilio mzuri ambao unakuwa OG kabisa,
Yes.
Na tuwakumbushe tu kwamba kuna punguzo kubwa sana hapa, vitu vinaenda, yani makochi yanaenda.
basi hapa ndio kwa yaani sasa hivi punguzo
60%.
Yani leo penyewe kukaa makochi tumepata tabu yani
Yes.
shehe, haya makochi ni ilikuwa ni bei
unajua.
Kesho
nyingi sana, lakini kwa sasa
Yeah,
yes, lakini sasa hivi
hivi kuna punguzo la
yani vitu vimeshuka sana.
60%.
60%, kuna 70%, kwa hiyo itategemea na wewe ambavyo umeipata
Unataka kitu gani?
Oh, go wai chap na wewe upendezeshe geto lako.
hapo na unaionaje.
Yeah.
Tupo Salamanda Tower hapa, floor namba 3.
Yeah, watu ni wengi sana. Yeah.
Ukiingia hapo utajionea vitu vizuri, alafu utakuwa na enjoy kinyama sana. Lakini bila kumsahau mnyama mkali anamuita Hanya Thate, nyuma
Yeah.
Nyuma kamera. Nyuma.
Nyuma ya makamera.
Yeah.
nyuma ya nini? Bwana, nyuma ya kamera,
Yeah. Nyuma. Yeah, Hanya Tate nyuma kamera.
nyuma ya kamera mnyama mkali wanamuita Hanya Thate. Wewe mwanangu, saluti sana.
Yeah. Usisahau kusubscribe Manara TV Instagram, kusubscribe.
Wanyama ni mwingi sana. Usisahau nini? Bwana, pale Instagram pia kama Manara TV underscore unatufollow kabisa, hapo inakuwa kinyamwezi sana. Lakini pia Jan G's unaipata pale Hope Tiger TZ
Page yeah.
Miss
Miss D, yeah,
unampata
D, yeah. Miss D.
lakini bila kusahau page,
MSD page
Miss D.
official page ya trending za kibabe.
trending za kibabe za kibabe.
Yani trending za kibabe, yani hakuna space, hakuna nini, hakuna underscore.
Ukitufollow kule kunakuwa na mavitu vingi sana ya ujanja, yeah.
Lakini pia executive producer wanamuita Maina
Amina Mchuka. Insta anajiita Mina
anaitwa
Mainara.
Rish. Mina Rish.
Mina Rich.
Yeah, Mina Rish.
Lakini boss kubwa kubwa la madui. Oya mwanangu, oya Bugatti, nini, unampata pale hapo na kwa kinyamwezi sana. Bwana, sisi hatuna la ziada, labda kama mwenzangu mnataka mfanye jambo hapa, itakuwa kinyamwezi.
Ziada.
Mimi nadhani ukalale tu.
Kesho birthday yangu.
Bwana, kesho ni birthday ya dogodogo. Kwa hiyo kupitia trending za kibabe kesho tunakata keki alafu inakuwa kinyamwezi.
Yeah. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday
Yani
Happy birthday.
to you.
kabla lakini tunasherehekea.
Happy birthday dear Missy.
Happy birthday dear Queen
Happy
Happy birthday to
Jambo.
birthday to you.
you.
How old are you?
Ah, miaka 70.
No.
Nimeka mtundo zinakustiri.
19.
19.
Na no.
Sikiliza, nina zawadi yako.
Abichamze amekuzidi mwaka mmoja. No.
Na Bichamzi au sio?
Ila yeye bado still wewe bana.
Ah, Miss LD.
Hey, What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.